Zangu naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, ni mama wa kushirikiana na viumbe mbalimbali. Niko hapa siku ya leo kwa ajili ya kukupa elimu au niko hapa kwa ajili ya kukuelimisha namna gani unaweza kumtumia jini mahaba, na mtambue kwamba jini mahaba wako kwa aina mbili. Jini mahaba anaweza akatumika kichawi, lakini vile vile jini mahaba anaweza akatumika kwa ajili ya kukunufaisha mahusiano yako au kwa ajili ya kuimarisha ndoa yako. Jini mahaba anapotumwa akatumike kichawi, anatumika kwenda kupiga mfaraka, maana anaingia, maana jini mahaba unapomwandalia chano yake au unapomwandalia chakula chake, utamwagiza vile wewe unavyotaka akafanya. Unaweza ukamwagiza jini mahaba akaingia kwenda kufarakanisha ndoa ya mtu au kwenda kufarakanisha mahusiano ya mtu. Kwa hiyo jini mahaba anaweza akaagizwa kwenda kufarakanisha mahusiano au kwenda kuua mahusiano. Kwa hiyo anapokwenda kumwingia mtu moja kwa moja anakwenda kumharibu au tunasema kuua ile nia yake ambayo anayo, au kuvunja moyo wa yule mtu na kusababisha akuchukie, asikupende na asiwe na hamu tena kuwa na mahusiano na wewe au asikutamani tena. Huyo ni jini mahaba. Lakini vile vile huyu jini mahaba pia unaweza kumtumia katika ndoa au mahusiano yako. Jini mahaba unaweza ukamwagiza akaenda kumtuliza yule mtu wako au akafanya yule mume wako au mpenzi wako akafanya kitu chochote ambacho wewe unataka, kwa sababu jini mahaba anakuwa amemuingia. Hasa kwa wale ambao wanaume zao au wake zao wanakuwa wanashindwa kuwasikiliza. Mathalani mume wako ana pesa au mpenzi wako ana pesa, lakini kila unachomwambia ni mgumu kukifanya, au kila unachomwelekeza yeye anakuwa hawezi kukufanyia, anafanyia mtu mwingine. Kwa hiyo sasa jini mahaba huyu unaweza kumtumia katika engo gani? Jini mahaba huyu moja kwa moja unaweza kwenda kumwagiza kwa mpenzi wako, akaenda akamuingia. Atakapomuingia atakwenda kumwamlisha vile ambavyo wewe unataka. Maana anapokuwa na yule jini mahaba, anapomuingia yule mwanaume wako, basi moja kwa moja utajikuta kila anachoambiwa kukifanya anafanya kwa msukumo wa jini mahaba. Kwa hiyo kama atataka kukujengea nyumba atakujengea, kama anataka kukununulia gari atakununulia, kama unataka akufanyie vitu vya samani atakufanyia, unataka mume wako akupende asifanye chochote bila wewe anaweza, kwa sababu jini mahaba anakuwa amemuingia na tayari kuna vitu atakuwa amefanyiwa ambavyo ni vya kukupenda, kukusikiliza na kukuthamini. Kwa hiyo moja kwa moja unapokuwa umemwagiza jini mahaba katika mahusiano, katika mpenzi wako, unahitaji akufanyie vitu vizuri, moja kwa moja jini mahaba anaweza kuenda kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo jini mahaba kuna sehemu anakuwa na faida, lakini pia kwa vile anavyoagizwa, kama ataagizwa akatengeneze, basi jini mahaba atakwenda kutengeneza, iwe ndoa iwe mahusiano, na ndio maana anaitwa jini mahaba. Lakini jini mahaba huyo huyo anaweza akaagizwa kwenda kuharibu mahusiano, kwa sababu kazi yake yeye ni kutengeneza, lakini huyo huyo jini mahaba anaweza kuharibu. Kwa nini anaweza kufanya hivyo? Kwa sababu ni aina ya jini katika maumbile yake ameumbwa kimahusiano, na ndio maana anaitwa jini mahaba. Lakini jini huyu huyu mahaba unaweza ukamtumia katika kutengeneza, lakini jini huyu huyu mahaba anaweza kutumika kuharibu. Lakini siku ya leo tulikuwa tunajikita namna gani unaweza kumtumia jini mahaba kwa ajili ya kwenda kutengeneza mahusiano yako, kwa ajili ya kwenda kutengeneza ndoa yako, kwa ajili ya kumfanya mpenzi wako, mwenzi wako akupende, akuthamini, au mpendane, mfanyiane vitu vizuri kupitia huyu jini mahaba. Na atakapokuwa amemaliza kazi yake jini mahaba, unaweza ukampa tena sadaka yake au ukampa chakula chake akarudi katika utawala wake. Lakini pia mtambue hawa hawa jini mahaba wako kwa aina mbili. Kuna jini mahaba ambaye mbaya, ambaye yeye akiagizwa kama kwenda kuharibu kitu anakwenda kuharibu moja kwa moja, au anapoingia anakuwa haruhusu tena mtu mwingine aingie. Hawa ni aina ya majini mahaba, wako tofauti, ni aina mbili tofauti. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Msiache kusubscribe, msiache kulike, msiache kucomment. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, mama wa kushirikiana na viumbe mbalimbali. Jamani, naombeni msubscribe, naombeni mlike, naombeni mcomment. Nawapenda sana familia ya Dr. Mama Kavumo. Asanteni kuendelea kunifuatilia. Asanteni, karibuni sana.